Na wewe binafsi ushawahi kufumaniwa?
Ah, unaipa mtihani. Sema hivyo.
Ah, ni story, inaweza kaa ni nyuma huko, haiharibu hata sasa.
Ah, nyuma yes.
Yes.
Nyuma yes. So kwenye hivi, kwenye simu.
Okay. Message zilikuta.
Yule mwanamke nakumbuka alikuwa na tabia za kushikashika simu yangu.
Okay.
Na ndio maana mimi mwanamke sasa hivi, yani mwanamke sasa hivi kushika simu yangu mtihani.
Kwa nini?
Sio kwamba nina mwanamke mwingine, si umeelewa? Unajua mimi nishakuwa kuna level ambayo mimi ninayo binafsi. Na watu wakubwa. Si umeelewa? Sio licha kuna kupiga umbea kidogo, kumdabua mtu kidogo. Ah, kila mtu anayo. Sio mtu mzima, sio mzee, sio kijana.
Sawa.
Au mambo tunayo. Sasa kumpa mtu simu yangu atakuta saa nyingine namsema mtu ama kuna jambo fulani la mtu atakaye alijue na kwa tatizo upande mwingine.
Unajua, mimi sikubaliani na hilo swala la kushikia na simu. Unajua kwa nini? Yaani, kwa nini simu ndo privacy kuliko mtu?
Wewe kwa nini hata wazee wanakuambia kabisa kwenye ndoa simu ya mmeo iheshimu?
Wewe babu, mimi sitaki.
Kwa sababu ndio vitu kama hivyo.
Hamna.
Story Yangu Podcast, utajifunza kitu.